Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya Alhamis ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama mara yako kwanza kujiunga na sisi, nikusina ni kuombe bonyeza neno la subscribe, kisha usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu. Taarifa ya leo kutoka ndani ya klabu ya Liverpool ambapo imeweza kuhusisha wachezaji wawili huenda msimu ujao wasisalie tena ama wasionekane ndani ya kikosi cha The Blue ama Liverpool FC, na tayari wameweza kuhusishwa kwenda katika soka ambalo la Uarabuni, ambapo kwa sasa wamedhamiria kabisa kwamba matajiri wa Saudi Arabia sasa wameweza kudhamiria na kumeweza kumjumuisha kipa Alisson Becker mwenye umri wa miaka 31 katika orodha ya wachezaji wanaohitajika ama ambao inawahitaji kumsajili dirisha lijalo la majira ya kiangazi kutoka Liverpool. Awali mchezaji alionekana kuhitajika pekee katika Liverpool ni kwa dirisha hilo lijalo alikuwa ni Mohamed Salah, lakini kwa sasa Alisson Becker naye anahusishwa kujiunga na timu mojawapo kule nchini Saudi Arabia. Lakini mkataba wa kipa huyo wa kimataifa kutoka taifa la Brazil anatarajiwa kumaliza mwaka 2027, na hadi sasa haijajulikana ikiwa Liverpool itakuwa tayari kumuuza au la, kutokana na umuhimu wake katika timu hiyo ya Liverpool. Waarabu pia inasemekana kuwa wanahusishwa na mpango wa kutaka kumsajili Mohamed Salah ambaye imekuwa akiwindwa sana ama akihusishwa na timu mbalimbali kule Saudi Arabia katika dirisha lililopita, lakini haikuweza kufanikiwa timu yoyote kuweza kupata saini ya Mohamed Salah. Lakini moja ya sababu ya Alisson Becker huenda akaondoka Liverpool ni baada ya kocha Jurgen Klopp ambaye ni kocha ambaye mwenye historia kubwa akifanya makubwa katika ligi ya kule katika ligi ya Bundesliga, kwa maana akiwahi kufundisha pia alishawahi kufundisha timu ya Borussia Dortmund na akaja Liverpool. Pia inasemekana kuwa huenda moja ya sababu ya Alisson Becker huenda akaondoka ni baada ya kocha Jurgen Klopp kusema ataondoka mwishoni mwa msimu huu, ingawa vyanzo vinaeleza hata kama akiondoka itahitajika kiasi kikubwa sana cha pesa kwa ajili ya kuweza kumshawishi Jurgen Klopp kuweza kubaki ama ikubali kumuuza huyo Jurgen Klopp ama Alisson Becker. Hivyo ni taarifa kutoka kule nchini England ambazo zinamhusisha wachezaji wawili, lakini mmoja wapo ni Alisson Becker ambapo ameweza kuingia katika anga ama ameingia katika mahesabu ya usajili wa dirisha lijalo majira ya kiangazi kule katika timu za ligi kuu ya Saudi Pro ama ligi ya kule nchini Saudi Arabia. Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo lakini la mvua ni mawingu. Je, ni kwa Alisson Becker ataenda kule Saudi Arabia ama na Jurgen Klopp ataondoka Liverpool ama ataendelea kubaki Liverpool? Tusubiri tuone kama msimu wa Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo lakini la mvua ni mawingu. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Mimi official Mtu Msanoaji, ni follow pale Instagram pamoja na Facebook, kote kunenda napatikana kwa jina moja la official Mtu Msanoaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.